Hujambo, umzima kabisa wa afya, na nikushukuru kwa kuendelea kuiamini ITV Super Brand Africa Mashariki. Ni muda mzuri sana nikualike mtazamaji katika kipindi cha Afya ya Jamii ambapo unapata nafasi ya kujifunza mambo mengi ambayo yanahusu afya yako. Mimi naamini afya yako ndio mtaji wako. Afya yako ikiwa imara, basi hata zile harakati mbalimbali za kimaisha zitakuwa imara vile vile, lakini afya ikiwa imetetereka, nadhani hata mambo mengine hayawezi kwenda. Mimi ni Othman Suleiman. Karibu sana. Leo nipo katika hospitali ya taifa ya Muhimbili hapa Mloganzila, na moja kati ya magonjwa ambayo leo nataka tuzungumze au tupashane elimu ni kuhusiana na magonjwa ya moyo. Nadhani mtazamaji ushawahi kusikia kuhusiana na ugonjwa wa moyo, si kitu kigeni. Huenda wewe umepata matatizo hayo, labda umemsikia ndugu jamaa rafiki ana matatizo hayo, hata jirani uliwahi kusikia na matatizo haya ya moyo. Lakini hukumbushe tu, ni moja kati ya magonjwa hatari sana, lakini ni moja kati ya magonjwa ni mepesi sana kuweza kuyaepuka endapo tu utafuata misingi na taratibu za kitaalamu. Niko na Dr. Fabian Kamana, yeye ni daktari bingwa wa magonjwa ya moyo kutoka hapa Mloganzila, ambaye nitazungumza naye vitu vingi, bila shaka na elimu kubwa leo utaipata kuhusiana na huu ugonjwa wa moyo. Dr. Fabian Kamana, karibu sana kwenye kipindi cha Afya ya Jamii.
Asante sana Othman.
Naam, leo nataka tuzungumzie magonjwa haya ya moyo, na wewe ni daktari bingwa wa magonjwa ya moyo hapa Mloganzila. Ili tupate taswira halisi ya kile ambacho tunakizungumza, daktari, tuanze kufahamu moyo. Moyo ni nini na pengine kina majukumu gani kwenye mwili wa binadamu?
Asante sana Othman. Moyo ndicho kiungo kikubwa kabisa katika mwili wa mwanadamu ambacho kinahusika na mfumo mzima wa kutembeza damu mwilini.
Ndio.
Moyo ni kiungo kikubwa na kinapatikana kifuani kwa binadamu yeyote.
Na kwa kawaida binadamu yoyote ana moyo mmoja tu.
Binadamu yeyote ana moyo mmoja tu ambao unafanya kazi ya kuzungusha damu kwa mwili mzima kutoka kwenye kichwa mpaka miguu na kurudisha kwenye moyo wenyewe.
Sawa. Kabla hatujajua magonjwa ya moyo, daktari, moyo upo eneo la kifuani, lakini damu iko mwili mzima. Umesema hadi kuanzia kwenye kichwa hadi kwenye unyayo damu inafika. Damu, moyo unafanyaje kazi sasa kupeleka damu katika maeneo hayo yote?
Moyo unafanya kazi kwa kusukuma damu. Kwa lugha rahisi, moyo ni pump. Moyo ni pump, una pump damu kupitia kwenye mishipa ya iliyosambaa kwenye mwili mzima. Hii ni picha ya moyo mzima unaoonekana. Moyo una vyumba vinne, kuna vyumba vikubwa vinaitwa atrium, vinaitwa ventricles. Chumba kikubwa cha kushoto hiki na kuna chumba kikubwa cha kulia right ventricle. Kuna vyumba viwili vidogo, kikubwa kidogo sana kinaitwa left atrium na kuna chumba kingine kinaitwa right atrium. Nimesema mwanzoni kwamba moyo unafanya kazi, hii ni pump na unasukuma damu kupitia kwenye mishipa. Kwenye picha hii tunaona kuna mishipa mikubwa miwili inayopeleka damu. Huu ni inaitwa mshipa mkubwa unaitwa aorta, ndio unaosambaza damu kwenye mwili wote. Lakini kuna mshipa mwingine mkubwa unaopeleka damu kwenye mapafu kwa ajili ya kusafisha damu iliyokwishatumika. Chini hapa tunaona kuna mishipa miwili inayoonekana. Huu ni mshipa mkubwa unaorudisha damu kutoka kwenye miguu, sehemu ya chini ya mwili kurudisha kwenye moyo. Lakini huu mshipa mwingine ni mwendelezo wa aorta inayoshuka kwenda tumboni kupeleka damu kwenye miguu na sehemu zingine za mwili.
Nakushukuru sana Dr. Fabian kwa haya maelezo. Tumepata taswira kujua moyo ni nini na namna ambavyo unafanya kazi. Lakini damu kwenye mwili inatengenezwa wapi? Kwa sababu moyo ndio ambao unasukuma damu kufikisha katika maeneo yote ya mwili. Lakini sasa inafikaje kwenye moyo ili ipate kusukumwa kwenda katika hayo maeneo mengine?
Damu inatengenezwa sehemu mbalimbali za mwili, lakini sehemu kubwa ya damu inatengenezwa kutoka kwenye mifupa. Ndiyo, kwa hiyo inatengenezwa kwenye mifupa na baada ya ikishakuwa tayari inasafishwa kwenye mifupa. Pia kuna mishipa midogo midogo ya damu. Kwa ikishakomaa damu inaingia kwenye mishipa ya damu, inasafirishwa sasa, inaanza kuzunguka kwenye mzunguko wa damu.
Kwa hiyo inafika hadi kwenye moyo alafu inaanza kusukumwa kupelekwa katika maeneo mengine.
Kabisa kabisa kabisa.
Sawa, turudi sasa katika mada yetu ya msingi, magonjwa ya moyo. Huu moyo unapataje maradhi na hayo maradhi Yanasumbua kitu gani katika utendaji wake wa kazi?
Moyo kama ilivyo viungo vingine vyote vya mwili, pia na wenyewe unapata maradhi mbalimbali. Na magonjwa haya ya moyo ndiyo hasa ambayo yamekuwa yakisumbua jamii yetu ya Kitanzania. Magonjwa ya moyo, nikianza na definition na maelezo yake, ni magonjwa yanayoathiri moyo wenyewe pamoja na mishipa yote ya damu.
Yaani moyo wenyewe unaathirika pamoja na ile mishipa ya damu yote inaathirika.
Kabisa kabisa.
Sawa, kuna vitu viwili tusaidie daktari. Ni watu wenye umri gani wanaathirika zaidi na haya magonjwa ya moyo, lakini wanaonyesha dalili zipi?
Makundi yote ya binadamu yanaathirika, kuanzia watoto na watu wazima. Watoto huwa wanaweza kuzaliwa na magonjwa haya ya moyo. Nafikiri watazamaji wamekuwa wakisikia watoto wanazaliwa na matundu ya moyo. Watu wazima pia wamekuwa wakiathirika na magonjwa ya moyo kutokana na visababishi mbalimbali. Kwa mfano, visababishi mbalimbali ambavyo hupelekea watu wazima kupata magonjwa ya moyo ni pamoja na matumizi ya tumbaku. Matumizi ya tumbaku hapa na maana kwamba haijalishi unatumia ugoro au unavuta sigara, madhara ni yale yale kwa pamoja. Na tumbaku imeonekana kuchangia kwa kiasi kikubwa sana kwa magonjwa ya moyo. Kingine kinachopelekea magonjwa ya moyo ni matumizi ya pombe. Pombe imekuwa ni sababu mojawapo inayopelekea magonjwa ya moyo. Kingine ni matumizi ya vyakula vyenye mafuta mengi, kwa kitaalamu yanaitwa cholesterol, na mafuta haya pia yameonekana yakiwa mengi kwenye damu, kwenye mzunguko wa damu, yanachangia kwa kiasi kikubwa magonjwa ya moyo.
Ndio.
Lakini kuna sababu nyingine ya unene uliokithiri, unene mkubwa. Huu pia ni sababu ambayo imekuwa ikipelekea sana Watanzania wengi kupata magonjwa ya moyo. Sababu nyingine ni pamoja na magonjwa yenyewe, magonjwa ya sukari na magonjwa ya shinikizo kubwa la damu. Hivi ni vitu ambavyo vimekuwa vikichangia kwa watu wenye magonjwa ya kisukari na presha ambao hawafati hasa maelekezo ya wataalamu ya kutibu na kushusha sukari zao zikakaa vizuri pamoja na shinikizo la damu kukaa vizuri.
Ndio.
Mwisho wa siku wanaishia kupata magonjwa ya moyo.
Sawa sawa. Daktari, natamani tuzungumze katika sura tofauti kidogo. Tukimwambia mtu uvutaji wa sigara au utumiaji wa ugoro, kwa maana tumbaku zote hizo, au unywaji wa pombe unasababisha matatizo ya moyo, kwa mtu ambaye yupo Kakonko kule anaweza sikuelewi daktari. Hebu fafanua, kwani kwenye ugoro kuna nini? Au kwenye sigara kuna nini ambacho kinaathiri moyo? Au kwenye pombe kuna kitu gani ambacho kinaathiri moyo daktari?
Kwenye magonjwa ya moyo hasa tatizo linaanzia mbali zaidi. Tatizo linaanzia kwenye mishipa inaharibika. Mishipa kama mnavyojua ni kama bomba, na kwenye kuta za ndani za mishipa ya damu ziko laini, na zile kuta zile huwa chanzo cha magonjwa ya moyo yaliyo mengi ni kuharibika kwa ule ukuta wa ndani wa mishipa ya damu. Sasa uvutaji wa tumbaku, kwenye tumbaku kuna kemikali inayoitwa nicotine.
Ndio.
Kemikali hii baada ya mteja kuvuta inazunguka na yenyewe inazunguka kwenye mfumo mzima wa damu, inasukumwa na damu. Moyo unaposukuma na yenyewe damu ile nicotine inakuwa kwenye damu. Sasa inapozunguka kwenye mishipa ya damu inaenda kuharibu ule ukuta wa ndani wa mishipa ya damu. Sasa sehemu ya ukuta ikishaharibika, vichocheo vingine sasa kama ikitokea na mgonjwa yule pia ana vitu vingine, kwa mfano ana kiwango kikubwa cha mafuta kwenye damu, yani cholesterol. Ile mafuta yanaenda pale kwenye ile sehemu ya mishipa ya damu iliyoharibika na kujikusanya maeneo yale na kutengeneza kibonge ambacho mwisho wa siku mshipa ule unapata changamoto, unaweza kuziba, ndo ile unasikia mgonjwa amezibuliwa mshipa wa damu.
Au inaweza kapelekea sehemu ya moyo ikashindwa kufanya kazi na moyo ukafeli. Kwa hiyo na pombe ni hivyo hivyo kwamba kuna kemikali zinaenda kuharibu ukuta wa ndani wa mishipa ya damu.
Naam, daktari, pamoja na hiyo pombe, matumizi ya tumbaku, lakini pia huwa mnatuambia matumizi ya chumvi ile ya kuongeza, chumvi ya mezani pia ni hatari kwa afya ya moyo. Ni kwa namna gani daktari? Kuna nini kwenye chumvi ambacho kinaathiri moyo?
Mtazamaji, unavyoona hapa mbele yako ni picha inayoonyesha chupa iliyojaa chumvi iko juu ya meza. Chumvi ni kiungo cha mboga na vyakula mbalimbali tunavyotumia kila siku, lakini imekuwa na madhara makubwa kwenye afya ya mwanadamu. Chumvi imepelekea watu wengi matumizi ya chumvi yamepelekea watu wengi kupata shinikizo kubwa la damu, kwa kitaalamu inaitwa hypertension, na hii pia imechangia sana watu wengi kupata magonjwa ya moyo. Kwa hiyo chumvi japokuwa ni ina ladha yake, lakini pia inapaswa itumiwe kwa uangalifu, kuzingatia wataalamu wa lishe wanavyoshauri.
Kwenye tumbaku, sigara, ulitueleza kuna kemikali ya nicotine ambayo inakwenda kuharibu kuta za ndani ya ile mishipa ya damu. Kwenye chumvi kuna nini ambacho kinaathiri moyo?
Chumvi ni madini tu. Hii madini ya sodium ndiyo yameonyesha kwamba mtu anapokula chumvi ile yakiwa kwa wingi inapelekea mwili kutoweza kutoa maji kwa haraka, na hivyo kupelekea shinikizo la damu kuwa juu na kupelekea magonjwa ya moyo.
Ndio. Sawa sawa. Watu wengi wana matatizo ya moyo, utakuta vile vile wana matatizo ya sukari, au watu ambao wana tatizo la sukari pia wanapata matatizo ya moyo. Uhusiano ukoje daktari?
Uhusiano wa sukari, ugonjwa wa kisukari na ugonjwa wa moyo hauko wa moja kwa moja, lakini tafiti zinaonyesha mgonjwa wengi wa kisukari huwa wanaishia kupata magonjwa ya moyo, na sababu ni kwamba kisukari pia, sukari nyingi kwenye damu inachangia sana kuharibu kuta zile za ndani za mishipa ya damu kupelekea magonjwa ya moyo. Huo ndio uhusiano ambao tunauona.
Daktari, tukirudi katika masuala ya uvutaji wa sigara, matumizi ya tumbaku, sasa hivi watu wengi wanavuta sigara, watu wengi wanatumia tumbaku, watu wengi wanatumia ugoro, utakubaliana na mimi, lakini pia watu wengi wanakunywa pombe, na ni vyote hivi ni vichocheo vya matatizo ya moyo kama ambavyo mnaeleza. Wewe ni mtaalamu wa magonjwa ya moyo, unadhani umefika wakati kupiga marufuku matumizi ya pombe, matumizi ya sigara, shisha, ugoro na kadhalika?
Pombe, sigara, matumizi ya ugoro, vyote kama nilivyosema vimechangia sana kwenye kuleta magonjwa ya moyo kwa Watanzania. Lakini ukiangalia na jinsi sayansi inavyoonyesha, vitu hivi havisababishi magonjwa ya moyo moja kwa moja. Sigara kama ulivyosema, pombe, matumizi ya pombe nyingi na matumizi ya ugoro ni kweli viko sana tunaviona kwenye jamii yetu, vinatumika sana na vimepelekea sana kuleta magonjwa ya moyo. Lakini hatujafika sehemu ya kusema tupige marufuku, kwa sababu pombe, sigara pamoja na chumvi ni vitu ambavyo kimoja kimoja hakisababishi magonjwa ya moyo. Kinakuja kusababisha magonjwa ya moyo pale tu ambapo mtu huyo mtumiaji anapokuwa na visababishi vingine. Kwa mfano, mtumiaji wa sigara peke yake inaweza ikapelekea magonjwa ya moyo, lakini anapaswa pia awe na vitu vingine, makando kando mengine, kama awe na kiwango kikubwa cha mafuta kwenye damu, awe na unene umekithiri, au ana magonjwa mengine kama magonjwa ya shinikizo la damu pamoja na kisukari. Kwa hiyo kwa kitu kimoja peke yake kinaweza kupelekea mgonjwa mtu yule akapata magonjwa ya moyo, lakini uhusiano sio wa moja kwa moja, sio kwa vinachangia.
Sawa sawa. Ugonjwa wa moyo ni miongoni mwa magonjwa yasiyo ya kuambukiza, lakini unarithisha.
Ni kwa namna gani unarithisha huu ugonjwa?
Baadhi ya magonjwa ya moyo tumeona yanarithishwa. Kwa mfano, kuna magonjwa yanayohusisha mfumo mzima wa umeme wa moyo. Kwa kitaalamu tunaita arrhythmia. Baadhi ya wateja tunaowapata tunaona kuna historia hiyo ya kurithi kutoka kwa wazazi. Lakini pia kwenye magonjwa ya shinikizo la damu kuna ka dalili kidogo sayansi inaonyesha ka kurithi kwenye kutoka kwa wazazi, lakini hakuna takwimu za moja kwa moja kuonyesha kwamba magonjwa yale mengine ya nje ya hayo niliyoyataja kama yanarithishwa.
Mtazamo wa jamii, mtu akiwa mnene inaonekana na mafuta mengi kwenye damu yake. Sasa sayansi inasemaje daktari? Inawezekana mtu akawa mwembamba lakini damu yake ikawa na mafuta mengi.
Kwa sababu katika jamii yetu mtu mwenye unene uliokithiri anaonekana ni mwenye pesa au ni amependeza. Lakini bila kupima kiwango cha mafuta kwenye maabara hatuwezi kujua kiwango chake. Inawezekana hata mtu mwenye mwili mwembamba atakapoenda kuangalia kwenye maabara kiwango cha mafuta kwenye damu yake ikaonekana ni kikubwa. Kwa kikubwa ni kucheki afya tu, sio kwa kuangalia mwili kwamba mwili mwembamba au ni mwili mnene. Kikubwa ni kucheki afya, kupima, kuangalia kiwango cha mafuta kwenye damu kikoje, shinikizo la damu likoje na kiwango cha sukari kikoje.
Ukubwa wa tatizo hili ukoje daktari? Lakini ni kwa namna gani mtu anaweza akafanya ili asipate tatizo hili la moyo?
Ukubwa wa matatizo ya moyo, magonjwa ya moyo kwa ujumla, tatizo ni kubwa. Mwaka 2015 WHO, Shirika la Afya Duniani, lilitoa ripoti yake ikionyesha kwamba takriban vifo watu milioni 17.8 walifariki duniani kutokana na vifo vinavyotokana na magonjwa ya moyo. Lakini shirika hilo la afya duniani mwaka 2017 walitoa chapisho lingine linaloonyesha kwa Tanzania asilimia 13 ya vifo vilivyotokana na magonjwa yasiyo kuambukiza vilitokana na magonjwa ya moyo. Kwa hiyo tatizo ni kubwa sana kiasi kwamba watu inabidi wachukue tahadhari, na kikubwa ni kucheki afya zao mara kwa mara na kufata ushauri wa kitaalamu.
Sasa watu wafanyeje daktari ili wasipate matatizo ya moyo?
Kama ambavyo nimekuwa nikisisitiza kwamba kucheki afya zao mara kwa mara, wacheki kiwango cha sukari walichonacho, shinikizo la damu, pamoja na kuangalia kiwango cha mafuta kwenye damu. Lakini lingine ni kufanya mazoezi. Tunashauri kitaalamu kila mtu awe anafanya mazoezi walau takriban dakika 30 kila siku. Hii itawezesha mafuta yale ya ziada ambayo yalikuwa hayatumiki mwilini kuyatumia na kuondokana na vitambi visivyo na ulazima na hatimaye kujikinga na magonjwa ya moyo. Lakini kingine ni ulaji unaofaa. Tunashauri ulaji unaofaa kwa maana ya kwamba kuepuka matumizi ya makubwa ya vyakula vyenye mafuta yenye cholesterol, yani mafuta ya rehemu, lakini pia kupunguza matumizi ya chumvi, kupunguza matumizi au kuacha matumizi ya pombe, pamoja na uvutaji wa sigara. Hivyo vyote ndivyo vitu ambavyo vinachangia kupelekea mtu kupata magonjwa ya moyo. Lakini kuna lingine la kufanya pamoja na hayo yote. Tunashauri baada ya hayo yote waweze kuwa na kucheki afya mara kwa mara.
Hebu tupe habari njema daktari. Ugonjwa wa moyo.
Nzira tuna kitengo maalum cha magonjwa ya moyo. Magonjwa ya moyo yanatibika na watu wanarudi kwenye shughuli zao kama kawaida. Kwa hiyo watu wasiogope kucheki afya zao, warudi kwa ajili kuja kucheki afya zao, tuwatibu na waendelee na shughuli zao. Ndugu mtazamaji, kama nilivyokuwa nasema kwamba watu waepuke matumizi makubwa ya mafuta ambayo na mafuta yamechangia kwa kiasi kikubwa kwa kusababisha magonjwa ya moyo. Mbele yako ni picha inayoonyesha mshipa mmojawapo. Huu ni mshipa wa damu unaopitisha damu. Kikawaida mshipa wa damu huwa hauna kipingamizi katikati, damu inapita vizuri tu kutoka upande mmoja kwenda upande mwingine. Mtazamaji, katika picha hii unaona ukuta wa mshipa wa damu umepata uliharibiwa. Baada ya kuharibiwa, mafuta ya cholesterol ya mteja huyu yamekuja yakaja kuzingira ile sehemu iliyoharibika, yakajikusanya na hatimaye yameziba kabisa njia. Kwa hiyo damu, unavyoona mtazamaji, damu inatoka upande huu inapita kwa shida kuenda upande wa pili. Kwa ndio maana tunasema mafuta mengi ya aina ya cholesterol kwenye damu ni shida na hupelekea magonjwa ya moyo.
Naam, daktari, wakati tunaelekea ukingoni mwa kipindi chetu, zungumza na Watanzania, pengine wakiona dalili zipi ambazo utazieleza kitaalam, sasa huyu mtu haraka awatafute madaktari wa moyo ili kuweza kuchukua hatua.
Asante. Dalili za magonjwa ya moyo ziko nyingi, lakini nitazitaja chache. Ya kwanza ni miguu kuvimba, tumbo kujaa maji, kifua, maumivu ya kifua hasa yanayotembea kwenye shingo na mabega, mapigo ya moyo kwenda kasi, hapa na maana ya moyo kudunda isivyo kawaida, kuzimia. Sababu nyingi, dalili nyingine ni pamoja na kukohoa na kushindwa kuhema. Hapa kushindwa kuhema na maana ya mgonjwa kushindwa kulala chali kitandani, anakuwa ana kifua kinabana, anashindwa kuhema. Dalili nyingine kwa watoto wadogo hasa ni ile ya kukua, ukuaji hafifu kwa mtoto na kupata maambukizi ya koo, ya kikohozi mara kwa mara.
Ndio. Kwa hiyo dalili hizo kama mtu anaweza akawa nayo mojawapo, haraka sana awahi hospitalini.
Awahi hospitalini kwa daktari.
Mtazamaji, huyo ni Dr. Fabian Kamana, daktari bingwa wa moyo kutoka Hospitali ya Taifa Muhimbili hapa Mloganzila. Ameeleza vitu vingi sana kuhusiana na huu ugonjwa wa moyo. Nadhani hizi dalili ambazo amezieleza, kama una moja kati ya dalili hizo au unazo dalili 2, 3, 4, 5, ni vyema ukafika hospitalini mapema ili uweze kuchukua hatua, kwa sababu madaktari hawa mara zote wamekuwa wakisisitiza ugonjwa ukianza kutibiwa ukiwa katika hatua za mwanzoni ni rahisi sana kutibika, tofauti ugonjwa ukishaenda mbali zaidi. Daktari, mimi nakushukuru sana. Nadhani wakati mwingine tutakuja kuanza sasa kudadavua ugonjwa mmoja baada ya mwingine, kwa sababu magonjwa ya moyo bila shaka yako mengi sana.
Asante sana, nakushukuru sana kaka Othman.
Asante sana. Na kwa kufikia hapo, mtazamaji, kipindi cha Afya ya Jamii kimefika tamati na kushukuru sana kuungana nasi. Bila shaka umeelimika vya kutosha kuhusiana na huu ugonjwa wa moyo. Mimi nikutakia utazamaji mzuri wa vipindi vyote vinavyoendelea hapa ITV Super Brand Afrika Mashariki, lakini pia nikutakia siku njema. Kwa niaba ya timu nzima iliyofanikisha kipindi hiki, mimi ni Othman Suleiman, asante na uwe na siku njema. Dondoo ya afya ya wiki inafuata.
ITV Tanzania, YouTube ITV Tanzania.